Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa, wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa, amma ba'd. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na arrahmatu bilmuslimin, kuwaonea hurma Waislamu. Arrahmatu bilmuslimin, kuwaonea hurma Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man la yarhamu nnasa la yarhamuhu Allah, asiyewarehemu watu na Mungu hatawarehemu. Kwa maana asiyewaonea huruma watu, basi na Mungu hatamuonea huruma. Rawahu Sheikhani wa ghairihima, hadithi ameipokea Imam Bukhari na Muslim. Lakini katika hadithi nyingine Mtume asema, la yadkhulul jannata illa rahimun, hataingia peponi ila mtu ambaye ni mpole. Qalu ya Rasulullah kulluna rahimun, maswahaba wakasema, ewe Mtume wa Mungu, sote ni wapole sisi, sote tuna hurma. Qala laisa rahmatu ahadikum nafsahu wa ahla baitihi hatta yarhama nnasa. Mtume akasema, siyo huruma za mmoja wenu kuihurumia nafsi yake tu na watu wa nyumbani kwake, wake zake, watoto wake, baba zake, mama zake. Hapana, siyo hivyo. Hata yarhama nnasa, mpaka wahurumie watu wote. Rawahu al-Baihaqi. Na katika hadithi nyingine anasema, man la yarham man fil ardi la yarhamuhu man fis sama, asiyewahurumia walio katika ardhi hata mhurumia yule aliye mbinguni ambaye anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hadithi nyingine anasema, man la yarhamu la yurhamu wa man la yaghfiru la yughfaru lah, yule asiyehurumia wenzake naye hatahurumiwa, na yule asiyesamehe naye hatosamehewa. Ameipokea hadithi hiyo Imamu Ahmad. Lakini katika hadithi al-Qudusi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, in kuntum turiduna rahmati, ikiwa mnatarajia rehema zangu, farhamu khalqi, basi wahurumieni viumbe wangu. Kwa hiyo anasema fayambaghi rahma bijamii lkhalqi, inatakikana mtu kuwahurumia viumbe wote. Wayadkhulu fi rahma ataahudu binahwi litami wassaqai watakhfif, anasema na linaingia katika huruma mtu kuandaa mfano wa chakula na vinywewa akawapa watu. Anasema vile vile kwamba ruya anna Musa alayhi salam, imepokewa kwamba Nabiullahi Musa alayhi salam qala, alisema rabbi dulluni ala ahabbi lkhalqi ilaik, hebu nijulishe ewe Mwenyezi Mungu ni kiumbe gani ambaye anapendeza zaidi kwako wewe. Faqala ya Musa ahabbu lkhalqi ilayya man idha samia anna akhahu lmumin shakatuhu shaukatun hazina laha kaannama shakatuhu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kiumbe ninayempenda zaidi mimi ni yule ambaye akisikia ndugu yake mumin umemchoma mwiba, basi anahuzunika kumhuzunikia huyo mtu aliyechomwa na mwiba, kana kwamba ule mwiba umemchoma yeye. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba namna gani mtu anavyotakiwa kuwa ana hurma na Waislamu wenzake. Kwa hiyo yule ambaye anafurahi kwa mwenzake akipatwa na jambo, basi ni kwamba bado hajaingia kwenye uumini sawa sawa. Kwa hiyo inshallah taala tutakuja kuendelea na darasa letu la arrahmatu bilmuslimin, kuwaonea huruma Waislamu. Kwa macho yatoshe.
Wallahu wa rasuluhu a'lam.